Wadau wa JumyTV, karibuni tena kwa episode nyingine. Leo tumefanikiwa kumpata mgeni wetu mashuhuri sana. Huyu jamaa tumemtafutia miaka mingi sana akiingia nyasi nyasi, lakini leo amepatikana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Yeah. Unaitwa, tuambie tu jina yako, unaitwa nani, alafu tuendelee.
Mimi naitwa Paul Mwangi, lakini watu wengine
Unaweza angalia wadau ukisema
wananiita Chinese, lakini hiyo jina pia sijaisahau, sijaikata.
Chinese.
Ndio,
Unasema unaitwa Paul Mwangi ama Chinese, si ndio?
ndio.
Acha tunaye kidogo tukiendeleanga mambo hapa muhimu sana.
Mm. Nzuri.
Chinese, tuelezee unaishi wapi, unatokea wapi?
Mimi kwa saizi naishi hapa Kinoyo, lakini kuzaliwa nilizaliwa hapa Makongeni ambapo panaitwa Lomolo.
Mhm. Unaishi kwa naona sijaijua bana, sijaijua mahali.
Na mimi naishi hapa Kinoyo hapa hivi. Yeah.
Okay, na unasema kuzaliwa umezaliwa pande gani?
Nimezaliwa hapa Lomolo. Yeah.
Okay. Ungependa kutuambia miaka yako ama umejua si watu wengi wanapenda kuambiana miaka.
Miaka ni mzuri kukueleza, si kitu ya siri. Tosha.
Hiyo ni
Mimi niko na miaka 41 saizi na nashukuru Mungu kwa hiyo miaka yenye nimefika.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hiyo miaka labda umefanikiwa kupata uko na mke nini ama au uko single. Unajua wadau pale wa JumyTV kuna wengi wanapenda kumezea maana kila tu mtu amekaa hapa anaanza kumezea mate. Hebu tuelezee kama uko single, kama uko na bibi labda unatafuta ingine.
Eh, mimi nili, mimi nilioa kitambo, niko na watoto wawili na nimewalea hadi wamefika muda yenye wamesoma vizuri, lakini ilifika mahali tulitokana kidogo. Yeah,
Kwa hivyo saa hizi uko, inamaanisha uko single.
yeah, nasema kitu kama hiyo.
Unaona unatafuta.
Ni kupumzika kwanza.
Hiyo kupumzika ambao unasema kishingo upande bana, naona ni kama
Kupumzika kwanza. Ni kupumzika kwa sababu saizi nalea watoto.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni vizuri.
Yeah.
Na kama ningeuliza swali labda ungerudishwa nyuma, waseme huyu kuna huyu mke wako sasa umemwona ndio unaanza kumtupia macho ni nini?
Mm-hmm.
Ungebadilisha katiba uchukue mwingine au bado tu ungeendelea na huyo huyo ambaye uko naye sasa?
Unajua makosa yenye ilipatikana hadi tukatoka kuachana ni makosa yenye hata mwezi kaa chini mkasuluhisha. Kama ingekuwa makosa ya kusuluhisha, ningeita hata wazee. Lakini mimi utafiti, uchunguzi yenye nilifanya polepole, ilifika mpaka mahali niliona hii si kitu ya kuita wazee. Ni kutokana kwa sababu hata already nilikuwa nishamwambia nikimpata mahali off card itakuwa tu ni hivyo. Yeah.
Kwa hivyo mambo ikaenda mbaya.
Kaenda tu mbaya hivyo. Na niliamua watoto nitawasomesha. Licha kuwa saizi wako na amekaa na watoto. Mimi naenda nashughulikia watoto, bas shule nawalipia. Lakini maneno ya kusema kutafuta mwingine kwa saizi
Kwa hivyo kwanza unaweza ongea tu tukiendelea, ina shida unaendelea ukiokota.
saizi nikisema nikutafuta itabidi wale watoto niwasahau na watakosa vitu mingi kwangu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli. Kwa hivyo saizi watoto wanasoma vizuri, wanaendelea vizuri.
Wanasoma vizuri licha ya kuwa si shule ya juu hapa tu Kinoyo pia.
Hakuna shule yenye ambayo si ya shule ya juu. Mtoto akiwa na akili yake hata akisomea wapi ataamini tu.
Yeah.
Okay, kwa hivyo sijui kama umetuelezea hiyo maisha kidogo. Sijui kama kuna lingine unaweza kutuguzia kwa uchache tu kuhusu maisha yako ni nini, mambo yenye umepitia ni nini moja kwa moja ukiokota matunda hapo hivyo.
Asante. Mimi maisha pale nimetoka ni mbali sana, na hapo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi wakati nilimtoka tu kwa shule ilikuwa tu ni ile tu ugonjwa wa baba, so ikabidi tu baba hawezi niendeleza kunisomesha licha kuwa sikusoma sana, nilifika class 5 nikasema kwa sababu ni mahali nimefika, wacha nishukuru tu Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ulikuwa shule gani hiyo wakati ulikuwa class?
Nilisoma Lomolo. Wakati huo baba akapatiwa transfer na hapo ndio mama aliweza kuaga.
Baba alikuwa akifanya kazi gani kama?
Baba alikuwa mechanic.
Okay.
Alikuwa anaitwa Wilfred Lewis na alikuwa mshelisheli.
Alipoona mshahara yake huwa inacheleweshwa, aliomba transfer akapelekwa, hata si transfer, kama kuacha tu kazi, na akaenda kaandikwa shamba ingine hapo Rongai inaitwa Goga. Hii shamba ya maziwa ilikuwa wakati hiyo ni mzungu kabla Uhuru hajanunua. Wakati hiyo alienda kufanya hapo kazi kama mechanic, akapata nyumba, na hapo ndio mama tukiwa hapa na mama, mama aliweza kushikwa na ugonjwa na hadi nimpeleka hadi akawa ameaga.
Pole.
Wakati ya mazishi tukatoka hapa tukaenda kuzika mama Njoro. Hapo Njoro hatukuweza kurudi upande hii. Pale Njoro sasa ni kusomea pale. Nilisoma shule yenye inaitwa Teret. Hapo Teret nilisoma hadi wakati mwaka wa 1997 wakati clashes ilitoka. Na wakati clashes iliweza kutoka, ilibidi watu waende kutafuta makao kwa majirani. Sisi tulipotoka ambapo hapo sasa ni manyumba ilianza kuchomwa, tukaenda kulala kwa kanisa. Na mimi pale kwa kanisa nikaona siwezi kaa pale kwa kanisa sababu vitu mingi mbaya mbaya ilifanywa pale kwa kanisa, sababu watu ni wengi. Mimi nikatoka, nilienda kulala msituni. Ndugu yangu alinitafuta siku
Ukiwa peke yako msituni, ukiwa peke yako?
Mimi nilikuwa peke yangu. Na kuamka asubuhi, natoka naenda kufanya kibarua ya kuvuna carrot. Na nakula carrot na hiyo ndio lunch.
Kuvuna karoti mlikuwa mnaajiriwa ama?
Ah, ni kama kusaidia, lakini sasa unakula carrot kwa sababu ya njaa.
Oh, yeah.
Nilipotoka kama saa 8 hivi, ndugu yangu akanipata, akaniuliza, "Wewe tumekutafuta hapa siku yote na hata uonekani." Akaniswaga rungu ya hapa. Akaniswaga rungu ya hapa bila hata sababu, yani amenitafutia muda yote. Aliniswaga rungu ya hapa. Nikasema, huyu ndugu yangu ananigonga hivi. Saa zile bado niko na machungu ya mama yangu na baba hayuko karibu. Mimi nakwambia, nilikuwa na silipasi ingine imekatika katika. Nilisema hata liwe liwalo, mimi nitakatoka Njoro mguu, hata si Njoro town, huko ndani karibu maili stoo 2. Nikatoka huko mguu, kakanyanga mguu moja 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 mpaka Nakuru. Pale Nakuru nilipata lift tu kidogo, kanifikisha stage ya kuja Mogotio.
Stage ya
Sasa akili yangu ilikuwa inaniambia kwa sababu sasa saa hizo karibu saa 1 usiku imeingia. Nikapata kwa ile gari ilikuwa imeenda kujaa, sasa na sina pesa, nilikuwa niombe lift. Bado akili yangu ilikuwa kidogo kidogo. Mwenye niliona mara mtu ya kwanza, headmaster yetu hapa Lomolo alikuwa anaitwa Kibor. Ai, Kibor akaniangalia, ni vile nimechafuka, sina viatu, Ananitambua vizuri.
Alikuwa anakutambua.
Akaniuliza, "Paul, unaenda wapi?" Nikamwambia, mimi nimetoka mbali, nimetoka Njoro na nimekuja mguu, sina pesa na nataka kwenda Lomolo, na kama itakuwa ni Lomolo, naenda Rongai kwa baba na sina pesa. Kitu hiyo mwalimu alinisaidia ni 50 bob. Mimi nikatoka na hiyo 50 bob nikaenda.
Na 50 Wakati hiyo ilikuwa pesa si mbaya vile.
Si mbaya, kwa sababu nafikiri hata hiyo 50 bob ndio alikuwa anapanda kutoka Nakuru mpaka Mogotio. Sio alinipatia 50 bob. Nikaenda kwa gari ya Rongai na nikapanda hiyo gari. Mimi naenda mahali hata sijui. Mimi bora najua ni Rongai. Karibu saa 1 usiku. Kufika karibu Salgaa, hapa kando ya gari kuna mama ananiangalia, anapindua macho, ananiangalia, anapindua macho. Huyu mama dakika kidogo akaangalia kando na akasema, "Paul." Mimi nikashtuka. Na akaniangalia, akaniuliza, "Wewe unanijua?" Nikamwambia sikujui. "Wewe unajua mahali unaenda?" Nikamwambia eh. "Wapi?" "Kwa baba." "Baba yako anaishi wapi?" Mimi najua tu, nikamwambia tu mimi najua ni Rongai. "Na umetokea wapi?" Nikamwambia nimetokea Njoro. "Na wengine wako wapi?" Nikamwambia walitorokea clashes. Sasa umekuja peke yako? Eh, lakini angalia hivi niko mguu kavu na mimi ni mchafu. Akaniambia sasa fanya hivi. Mimi naitwa Lucy na mimi ndio maid ya baba yako. Sasa tuendanishe pamoja. Na nikaona Mungu anakujanga namna hiyo. Mimi naye kanyanga polepole kutoka stage mpaka kwake.
Hakunipeleka kwa mzee direct, kanipeleka kwa sababu ile boma iko na mama mkubwa, naweza nipeleka pale direct.
Yeah. Oh, yeah. Direct, yeah.
Nikalala kwake. Kwanza alinipatia maji nikaoga, na akanipatia manguo ya watoto yake nikavaa. Na hapo hivyo wakati aliamka asubuhi, ni kama bado naendelea na kulala, alienda akapata baba kando. Akamwambia, unajua nini? Ule kijana yenu, kijana yako mwenye anakuanga Njoro alitoroka clashes, amekuja na ananijua kwa sababu tushaienda mara ya kwanza kabla hata mama hajaaga.
Baba alikuwa anakujua wewe, mama alikuwa anakujua. Oh, okay.
Na amekuja amelala, alikuja akiwa mchafu sana, ameoga na amevaa nguo ya nimpatie manguo avae. Baba akaamka asubuhi akaenda kazi, kurudi saa 3 bado tunacheza cheza na wale watoto ya yule mama.
Mama.
Baba kurudi saa 3, chai ile saa 3, kaenda kakaa na yule mama, akaelezea yule mama, huyo mama anataka kujua hiyo kijana anakanga namna gani. Mimi nakwambia huyo mama alitoka huko pole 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 pole, na mimi saizi kwa akili yangu namwambia, "Hey, bibi ya wazungu, bibi ya wazungu, huyu bibi ya mzungu anakuja." Mama anakuja pole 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 pole, akaniangalia akaniambia, "Bari mzuri, wewe ndio unaitwa Pole?" Akaniangalia na akaona kweli sura inakaa ya kwao, sababu nywele saizi imejicoil ile wazungu.
Nakaa, yeah.
Basi akaniambia, "Umekula?" Kaambia mimi niko sawa. Na hata sasa mimi sijui yeye ni nani. Basi akaniambia, "Kuja twende hivi." Tukaenda tukaenda tukaenda, ile manguo yule mama nikapatiwa. Sasa hiyo yote tena nitoke tena hapo niingie tena bafu. Ile manguo yule mama tena nikatolewa, nikapatiwa tena manguo zingine.
Kwa hivyo huyo ndiye alikuwa bibi ya baba.
Huyo ndio kama mama mkubwa kabla hata mama yetu.
Oh, yeah.
Pale pale nilioshwa, nilioga, nikapatishwa manguo zingine, nikaonyeshwa room nitakuwa nalala, kitanda yangu, na kidogo nikaambiwa the same day, na uliwacha wengine huko? Nikamwambia eh, walitorokea clashes, so hata mahali wa kila mtu wanateseka tu huko. Mimi ndio niliona afadhali niokoe wengine kama najiweza. Na unaweza enda mkawaleta? Nikamwambia eh, tunaweza. Nikapatiwa dada mkubwa anaitwa Michelle, toka na yeye.
Okay, tu, kabla huja sema ulitoka na wacha tu tuende break kidogo alafu tena turudi. Yeah.
Sasa.
Okay, sasa ulipotoka na Michelle alafu kukaendaje?
Wakati tulitoka na Michelle, tulipanda gari ya baba, alitubeba mpaka stage.
Yeah.
Kutoka stage tukapanda matatu tukielekea Njoro. Tulienda tukapata wale na pamoja walikuwa na dadangu mkubwa anaitwa Mary. Tuliwapata wote isipokuwa huyu dada mdogo wako kwako. Dada mdogo pia alikuwa hapo, alikuwa hajaolewa wakati huo. Tulisomba wote bila hata manguo ya kuvaa. Tukakuja nao pale, kila mtu alipatiwa room yake ya kuvaa na kulala. Kuishi tuliishi vizuri, lakini sasa ikawa tena pale tutasoma, tutasomea shule inaitwa Goga. Tukawa tunaenda shule, lakini sasa wajukuu ya huyu mama mkubwa wanaenda boarding. Sisi kwa sababu ni watu tunakaa weusi weusi kidogo, tutaenda primary day.
Yeah.
Wale watoto walipelekwa shule ya Elburgon inaitwa Michinda Boys. Ambao kulikuwa na ubaguzi, yeah.
Yaani kulikuwa na ubaguzi, si ndio? Sasa hiyo ubaguzi, kando na hiyo shule kuna ubaguzi ingine ilikuwa ikiendelea ama ni hiyo tu ya?
Na ubaguzi ilikuwako kwa sababu wao wanalala kitanda yao licha kuwa ni room moja, kuna kitanda za stairs. Wao wanalala kitanda stairs, yangu iko hapa na ndugu yangu Mike yake iko kando. Lakini wote tunaongea Kiswahili, hakuna ile tutaongea kuongeleana, tunaongea wote Kiswahili. Lakini sasa walipokuwa wakienda boarding, wao waliona wakiwa boarding, sisi tukiwa day, tukirudi nyumbani ni kama tunakula vizuri kushinda wao.
Oh, yeah.
Walisoma pale kidogo, wakatoroka, wanatoroka wanasema Shule inapika chakula mbaya.
TV.
Wanataka wakuje nyumbani.
Yeah. Wanarudishwa, wanatoroka, wanarudishwa, wanatoroka. Hawataki kujua kama wako na fare, lakini tunapata tu wameshafika nyumbani.
Yeah.
Wazazi walichoka na hiyo mienendo ya kurudisha shule. Ikasemekana mnatakaje? Tunataka kusoma na hawa.
Yeah.
Hata wakajoiniwa wapi? Ile shule ya day ambayo inaitwa Goga.
Hiyo shule.
Tukawa tunasoma nao. Ajabu ni kwamba darasa yenye mimi niko mmoja ako. Darasa yenye mwingine ako dadangu mdogo Tabi ako hapo.
Yeah.
Ile performance tulikuwa tunachukua kwa shule tunashinda hao.
Yeah.
Ile file tunapatiwa wakati ya kufunga shule namba ni mzuri kushinda wao.
Yeah.
Wakiulizwa wanasema hawaelewi Kiswahili. Masomo ya Kiswahili hawaelewi. So ule mama anasikia mbaya sana.
Chuki ikaanza
Chuki ikaanza hapo. Chuki ilianza kumea hapo hivyo. Chuki ilianza kumea mpaka hata ile tukitoka tukienda kanisa wao wanabaki kwa nyumbani. Wanachukua ile mafaili yetu wanatupa kwa sinki ya choo. Sisi tukikuja tunaangalia hivi, huwezi ongea. Ukiongea unaambiwa nyinyi mandugu wawili mnakulana. Wataka kusema wale. Ukisema ni fulani, ndio umewakisha moto. Umewakisha moto.
Yeah.
So sisi tulikaa hivyo na baba anaona, naye baba hawezi ongelea kwa sababu hawezi tatua, wale ni wajukuu yake.
Yeah.
Hawa ni watoto yake. Na kama ataingilia atetee hawa, hapa iko judge ambaye ni
Ni huyo mama, yeah.
mama. So mama anakaa asikie huyu mzazi, huyu mzee atatetea pande gani.
Yeah.
Na hii tunaelewa sisi. Sisi tunakaa. Wakati ilienda muda muda muda, ugonjwa ilikuja ikashika mzee. Mzee akapelekwa hospitali yenye inaitwa
Okay, juu ya muda tuelezee ugonjwa venye ilimpelekaje.
Mzee aligonjeka. Ikawa ni siku ya kwenda kuona mzee hospitali. Wao walitangulia kwenda. Mzazi baba akaangalia hawa, akaongelesha hawa, lakini akamwambia, na mbona mmekuja peke yenu, wengine hawajakuja? Fanya hivi, kesho nataka wengine wakuje. Sisi tulitayarishwa kesho yake na hata sisi tukapelekwa. Tukasalimia mzee, mzee akatuona, akafurahi. Muda ikuenda sana, mzee akareleziwa kurudi nyumbani. Mzee akarudi nyumbani akakaa kunywa uji. Na kwa kazi akaonekana hawezi kazi, hana nguvu.
Yeah.
Akaambiwa sasa mzee, tunaona kama nguvu yako imepungua. Tunataka uende upumzike.
Yeah.
Na ukiambiwa uende upumzike na nyumba ni ya kampuni, umeambiwa nini?
Kama Yeah.
Uhame.
Kama kufutwa ama.
So kama kuvutwa.
Yeah.
Na ni uhame nyumba. So mzazi akafikiria, akatuambia, unajua nini? Mimi muda wangu ya kuvutwa kazi imefika. Na tuwezi endelea kufanya nini? Kuishi kwa nyumba ya kampuni.
Yeah.
So ni kila mtu aanze kufikiria na namna. Na kwa alituita tukaando, akatuambia na vile mmekuwa mkiishi hapa, kuna maneno kidogo kidogo nimekuwa nikiona na hiyo maneno sijafurahia.
Yeah. Okay.
So mimi nataka mfanye namna hii. Nataka muende mkae kwa Samii Lomolo. Kaambia ni sawa.
Samii ni ndugu yako.
Samii ndugu yetu.
Ya mkubwa.
Mwenye alikuwa hapa Lomolo.
Yeah.
Basi. Sisi tukaongea na Samii baba mwenyewe alitubeba. Lakini kuna kabati ilikuwa inaundwa na mbao ya mahogany. Hiyo tuliambia mzazi hiyo hata kama hatuende na hawa, hiyo hatuwezi wacha.
Mlikuwa mnaipenda.
Hayo ilikuwa nimependa, ilikuwa imeundwa na mbao ya mahogany. Hiyo hatuwezi wacha. Na tulipigania mpaka tukapewa. Pewa ile tulibebwa na gari mpaka hapa Lomolo. Na hapo tukaaga mzazi kwa heri. Wao wakaenda kukodisha nyumba Nakuru.
Okay, tukifika kukodesha nyumba Nakuru, nilikuwa nataka huwa ninakuwa na kamchezo kidogo tu ya kuchangamsha, si ndio?
Yeah.
Tuko na shilingi 7,000. 7,000 ukishinda tu mchezo unapata yote, si ndio?
Yeah.
Hapa tuko na hii nini yenye nitatoa tu na kula yote alafu napata 7,000. Sijui kama unaweza hii saba.
Pilipili.
Siwezi.
Unaanza nayo unapata saba.
Siwezi.
Ah, hii unameza meza kama
Ai, siwezi.
wale Wahindi.
Wacha hata moja, hata moja. Niko na ugonjwa wa ulcers.
Ah, Hiyo ni bahati mbaya.
Hata moja.
Na kuna ingine hapa. Umesema uko na watoto, sio?
Yeah.
Hii ni kasukari kidogo utawapelekea. Hii ni kutoka kwa wana JumyTV.
Asante.
Hiyo utaweka kando.
Nashukuru sana.
Yeah. Alafu pia ungependa mchezo mwingine labda ungeweza pata ama?
Eh, naweza penda.
Ungependa.
Yeah.
Kuna ingine hapa. Hii ni ya shilingi 1,000. Unaweza guess ni nini iko hapa hivi? Ukiguess tu unapata.
Eh, labda unga ya uji.
Unga ya uji.
Yeah.
Iko hapa hivi na kama unaweza ikula.
Mayai.
Ya, karibu na kama unaweza ikula ni shilingi 2,000. Umeiona? Hii.
Labda nioge naye.
Kula nusu nusu. Hii nusu tu mimi huwa nakula.
Ni sabuni.
Ah, si sabuni, hii ni sweet.
Sabuni.
Sasa yote yangu umeanguka yote?
Inabidi.
Imeanguka. Okay, watazamaji, naona hii story yako ni refu sana, si ndio? Ni kama itazidi, itabidi iende part 2. Ama unaonaje? Na hii part 2, na hii part 2 ni kama tunaweza ifanya kesho. Kesho utapatikana?
Utapatikana.
Ndio story yako pia hata hatujaingia kwa yangu bado naona niko na mingi hapo. Naona kwa leo tutafikia hapo, alafu kesho tutaendelea. Kesho pia tuko na camp, tutafanyia show zetu hapo nje, tuko na wageni watatutembelea pia, mambo itakuwa sambamba. Tunakuomba kama utakuwa nafasi ukuje, tutaendelea nayo. Wana JumyTV, kesho tuko na camping, tunaomba pia mkuje kwa wingi, na ni hapa JumyTV headquarters. Karibuni, na ama ungependa kuambia neno la mwisho tu, bado kesho tuko na wewe, lakini waambie tu kitu kidogo.
Ah, nimeshukuru kwa kualikwa hapa kujieleza, na hiyo ndio uzuri kuungana marafiki.
Kabisa.
Na JumyTV.
Yeah.
Asante.
Okay, nikiguzia guzia tu kwa JumyTV wamekumulika kuna issue mambo na motorbike, si ndio?
Yeah.
Wanapanga kuletea motorbike, nadhani muda haitamaliza wiki 2 utakuwa umepata motorbike yako na mambo itakuwa sambamba.
Asante.
Okay, acha tuendelee, tuanzie hapo kesho tena. Kwaherini wana JumyTV, tuonane na kesho tena.
Asante.